Kumekuwa na wimbi kubwa la wasanii kujiita wafalme wa aina ya mziki ambao wanakuwa wanaufanya. Kwa mfano, utasikia kuna huyu anajiita mfalme wa singeli, lakini kuna mwingine anajiita mfalme wa mapiano. Lakini kwa upande wa maproducer imekuwa ni tofauti kidogo. Producer pekee ambaye huwa anaonekana akitamba sana mtandaoni ni S2KIZZY. Amekuwa akijiita mfalme, akitoa list ya nyimbo ambazo anazozifanya na zina trend, lakini pia kazi ambazo anazozifanya na jinsi zinavyokuwa hits kwenye sehemu tofauti tofauti duniani. Sasa kuna mtangazaji lakini pia Bongo Flava analyst Elmando amefunguka na kusema kwamba S2KIZZY inabidi aache kujiita mfalme wa maproducers kwa sababu kuna baadhi ya vitu bado hajavifanya. Ukisikiliza alichokisema Elmando kuhusiana na issue ya S2KIZZY kujiita producer mkubwa Tanzania, utafahamu ya kwamba maproducer wengi bado hawajafika levels ambazo wanajiita. Elmando amesema ya kwamba S2KIZZY anatakiwa afanye kitu ambacho ni cha utofauti kwenye game ili aweze kujipa title hiyo. Amesema ya kwamba ili awe producer bora wa muda wote lazima awe amefanya mapinduzi kwenye game kwa upande wa production, kwa mfano kuwa na sound yake pendwa ndani na nje. Kingine alichokisema ni kwamba S2KIZZY anatakiwa kuzalisha maproducer wapya wakali, umeona, yani azalishe underground producers waweze kuwa wakubwa na wakufanya kazi na wasanii, lakini pia apandishe thamani kwa upande wa producers, yani yeye ndo awe chanzo cha maproducer wengi kulipwa pesa nyingi kwenye kufanya kazi, kwa sababu ukiangalia bado baadhi ya maproducer hawapokei kile kitu ambacho wanastahili kupokea. Hivyo kama S2KIZZY anataka kujiita mfalme, basi inabidi afanye hayo marekebisho. Lakini pia alisema inabidi achukue tuzo kubwa za kimataifa kama vile BET na Grammy, lakini pia ngoma zake kufika mbali na kuchukua tuzo kubwa pia. Hizo ndo sababu ambazo Elmando alizitaja. Kwa hii ya mwisho, nahisi kama S2KIZZY amepata tuzo kadhaa nzuri nzuri ambazo ni kimataifa, umeona, kwa level yake anastahili kuwa na hizo tuzo, lakini pia ana kazi nyingi ambazo zimefanya vizuri pia kimataifa. But the rest of the facts ambazo amezitaja hapo juu ni kweli, kama anataka kuwa king ni lazima afanye revolution kwenye dunia ya maproducer Tanzania, kwa sababu they need help. Yani kuna vitu ambavyo maproducers wa Tanzania bado wanapitia na wanahitaji msaada, wanahitaji yule mtu ambaye atasimama na kupiga kelele ili maisha yao yaweze kubadilika. Na S2KIZZY yupo kwenye meza kubwa, hivyo anaweza kuwa chanzo cha mabadiliko kwenye industry ya maproducer East Africa na Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo unaweza kuniambiaje? Dondosha kwenye comment hapo. Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ambayo ni PJ Classic Media.